Mtume anasema mtu anapoingia nyumbani kwake, kitu ya kwanza anaomba dua ya kuingia nyumbani. Iwe ni nyumba yako isiyo nyumba yako, soma dua ya kuingia nyumbani. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbuna tawakkalna. Ambapo leo Waislamu wengi hii dua haijui. Mtu anaingia ndani ya nyumba, anaingia bila dua, anaingia bila salam, anaingia na sheitani ndani ya nyumba, yeye mwenyewe hana habari. Lakini unaposoma hii dua ukaingia na salamu alaikum, sheitani wote wanabakia nje, na kama wako ndani ya nyumba watatoroka, wataenda zao nje. Mtume anasema unasoma hii dua, alafu unapoingia ndani ile nyumba unatoa salamu alaikum kwa sauti, unawaambia watu assalamu alaikum, iwe kuna mtu ndani ya nyumba ama hakuna mtu. Mtume anasema toa assalamu alaikum kwa sauti. Sasa utakaposema hii dua na ukatoa assalamu alaikum kwa sauti, wale majini katika wale mashaitani ambao wanaishi ndani ya hiyo nyumba, kama ni mmoja atasema na kama ni wengi watasema, leo tumekosa mahali pa kulala, hawezi kulala ndani ya nyumba. Hii ni hadithi ya Mtume. Kisha Mtume anasema utakapoanza kula ukasema bismillah, wale majini wanasema la mabita lakum wala asha, hatuna mahali pa kulala leo wala hatuna chakula, kwa sababu hawali chakula ambayo imesema bismillah juu yake. Sasa wewe ukifanya hivi kwa muda wa siku 3, sheitani gani atakaa katika nyumba yako ndugu Muislamu? Je, ukifanya mwaka nzima? Je, ukiwafundisha watu wako umri wao wote na mke wako na jamaa zako, sheitani gani atakaa katika nyumba kama hii?